Rodri alipatikana amepanga laini airport na alikuwa anapanda one of the budget airlines. Yani unajua mpaka nimekuja hapa nika Google Rodri salary, Rodri weekly. Yani nimegoogle, I think ilikuwa imepotea ni at Man City. Yeah? So this player every week he earns a cool 220,000, I think hizo ni pounds, sterling pounds per week.
Yes.
Wacha tufanye tu hesabu tu saa hii ndio tusikose kujua ni nini inaenda huko. So this young man earns, nimepata hiyo jibu. He earns 35 36 million Kenya shillings per week. 36 million per week. So per month ana earn 4 to 144 million Kenya shillings per month. Na alipatikana kwa ile low cost airline airport ile ya kulipa thao sita one way.
Unasema tu ukitoa VAT anabaki tu sawa.
Bro, 144 million ni unapanda ndege ya 6K one way, na nasema 6K, 6000 Kenya shillings. Mi nimekuambia na earn 144 million Kenya shillings per month.
I think that's being humble.
So Rodri ni muhambo.
Huyu ni
Manchester City huko kuna kuanga na trainings za wale wachezaji wasije wakafanywa kama kina nani, wasije wakafanywa kama kina Hakimi venye kidogo tu alikoseka kidogo, sababu ile tu ni ile tu venye ni vile tu yani, amejieka tu mtu wa kawaida tu, unaona mtu wa kawaida, na hiyo ndio Manchester City club inajaribu kufundisha wale players, sababu wale Waarabu unajua wanawalipa pesa nyingi sana. Manchester City players. Pesa zipo, kwa hivyo nazo napewa akili za kuzitumia. Si ati upande ndege za pesa nyingi tu, unakuta tu aende tu na hiyo tu, hiyo tu kajumbo jet ako tu.
Tony, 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 Tony,
Hapana boss.
Jumbo jet.
Hakuna ndege.
unakumbuka last week ulisema nini about TikTokers? Now tunaona wamaza. Hawa wanapotea. Unaona?
Matiktoka si hawa.
Yeah, but wa Man City ndio hawa wanapotea. Unaona? Hiyo sio reason. Hata Eric ungetuambia is being humble. But I think ukiangalia vizuri, for me I thought maybe this guy, he was supposed to be somewhere very fast. Na hiyo ndio ilikuwa the available plane.
Available me.
That's a good reason mukiniambia.
Anaweza hire private jet.
Maybe your time ikukua, maybe alitoa sahiyo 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 sahiyo.
Bro, UK.
Now the power of, unanipata?
Bado, bado, bado.
The power of just being humble, I think, yeah. Anajaribu kuonyesha watu I'm just a human being like you.
Bado. Dantos bado.
Hata kama nimeshinda World Cup, hata kama nimecheza Man City, I think anajaribu kushow I'm just humble, I'm a humble guy. Hiyo plane na ile plane nyingine, there is no different. The difference is maybe the name and the comfortability. But I think
Bado, bado, Dantos bado.
Personally, I feel like if it's being humble, he could have been doing that time and time and time again, like anarudia.
Yes. Yeah, iko sawa.
ama alikuwa anataka kuexperience hawa jamaa wa chini wanasikiangaje. Juu hajai experience, maybe alikuwa anataka kuexperience, unaona?
Hakuna experience and experience. Experience kwa mabasi huko.
But personally, na feel tu venye umesema, maybe he needed to be somewhere fast.
Somewhere else.
Kuona bwana.
That was the maybe hakuwa na pesa ya private ama account zake zimefriziwa, huwezi.
Ushaona, yeah. Ushaona?
Ballon d'Or winner.
No, I think unajua there's a time unaambiwa, I need the next plane ASAP.
Ai bwana, toka hapa.
No matter the name, no matter the what, because natakiwa mahali very fast.
Rush.
Unaona? So maybe ile pocket change alikuwa nayo maybe in terms of cash before maybe a transact nini, nini, maybe ile cash analipa nayo hiyo ndege.
Bro, skiza.
Muhimu ni kufika.
Spain, each Spain player got about 270 million Kenya shillings each for winning.
Lakini unajua
Wakapatiwa mapete za Gian, za Trump. Wakapatiwa mabonuses.
muhimu ni kufika.
Bros. Ati ameenda but of course pia inaona anasema ati pia mimi napatikanaga hapa mtaani ati napata hapa watano.
Labda ako na side chick.
Na earn 2 million Kenya shillings.
Unaona? So there must be a reason.
Ebu, mimi mniexplainie tu vizuri.
Lakini lazima kuna reason. Lazima kuna reason.
270 million umeshinda World Cup. Juzi una earn hata uja 144 million per month. Inakujanga kawaida tu, inaendelea kukuja. Wewe ni World Cup winner, wewe ni Ballon d'Or winner, wewe uko na endorsements, wewe uko na nini?
Labda mama alisema we should cut on expenses.
We try to save.
We try to save.
But of course, Rodri has been trying, this 30-year-old has been trying really to connect himself with Barcelona, kimeshindikana. Real Madrid, kimeshindikana. Do anaitisha, hai make sense. Sasa ikabidi tu sasa amerudi tu sasa Man City, apige training yake.
But I think ukiangalia vizuri, a team like Barcelona kuna hiyo tabia ya kuchukua maplayer after World Cup. If you remember very well, a player by the name Fabregas from Arsenal to Barcelona.
Cesc Fabregas.
I think ilikuwa hiyo time ya World Cup because walikuwa wameshinda World Cup again. So everybody walikuwa wanataka, hata wakina Xavi, wakina nani, ndio walikuwa wanapiga hiyo pressure sana. But at the end of the day tukaona ameingia Barcelona. For Rodri, I think the timing and everything ilikuwa not so good timing, but kama wangechukua, kama Man City, I'm sure kama Man City wangechukua, wangenunua Enzo, Rodri angeenda.
Yes.
Yes.
Now that one I'm sure, because wangecompensate hiyo pesa.
Kweli.
Yeah.
Anajaribu kuangalia hapa, of course nani walikuwa wameitisha 6 point, nini? 60000. Alikuwa I think 6.4 billion for Man City. Barcelona alikuwa ameweka bid fulani, ta confirm kama ni hiyo billions. And then of course Man City wakasema wacheni jokes. Acheni jokes. Hamwezi kupatia pesa kidogo hivyo. Wakasema acha kae na vitu zao. Remember of course this sports extravaganza. We want you to be part of this conversation. Hata hii ya EPL laws tumeguza, ya Rodri tumeguza. Sasa tunaenda ya Cristian Romero kwenda Atletico. Ameenda kujoin best yake anajulikana kama huyu kocha wa Atletico anatoka nani? Simeone.
Simeone, Diego Simeone.
Diego Simeone, ule alikuwa kwa stadium wakati Argentina ilikuwa inasumbua watu. Atletico Madrid wanasema kwamba it's reportedly full of, no, let me use that, players who have tendencies of having goonism. But of course ni players who are very professional. Na Cristian Romero ametoka to Spurs in good faith because I think hata ni visa yake ya work visa ilikuwa renewed na pengine ilikuwa imeisha, ikabidi tu aende Spain sababu sasa huko ndo mdosi wake akukwa. So remember of course akiwa amebeba ile bendera ya Falkland is Argentine, na huko sasa ndo walikosana na watu wa UK. Hapo ndo kulileta shida hiyo diplomatically, hapo kulikuwa na shida kubwa sana. Of course tunaenda kwa mambo ya Arteta pia, Lewis-Skelly, Quansah, Aubameyang, Lukaku, Saibari, Wilfried Zaha after this very very short break.